Matunda, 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 matunda oye! Tuzungumzie tena matunda. Najua napiga kelele sana kuhusu matunda, lakini matunda ni muhimu sana. Huku nchi za magharibi, nchi zilizoendelea, wanasisitiza sana watu kula matunda aina 5 kwa siku. Kila siku kula aina matunda. Kwa nini matunda ni muhimu? Sababu ya kwanza ni sukari ambayo inasaidia nguvu, inaleta nguvu katika mwili. Sukari ni kama ukila chakula chochote cha wanga, iwe ugali, mihogo, wali, chapati, inakupa nguvu. Sukari iliyo kwenye matunda inakupa nguvu. Sababu ya pili, matunda yana vitamin ambazo zina kazi nyingi. Kazi moja hapo ni kinga na kuratibu, kukarabati mwili. Kwa mfano ukiwa na vidonda, kuzuia maradhi. Kwa mfano kuna maradhi makubwa ambayo yanaua watu wengi sana siku hizi, hasa kutokana na unene na kutofanya mazoezi, maradhi kama kisukari, ugonjwa wa moyo. Tatu, matunda yanasaidia kupunguza unene. Watu wengi sana wanalalamika kuhusu vitambi na unene. Kwa hiyo kila matunda inarahisisha sana kwenda chooni, hasa matunda kama papai hili hapa kwa mfano linalainisha sana choo, utumbo mkubwa na kufanya kinyesi chako kitoke kwa upesi zaidi. Au pia tikiti maji linasaidia sana. Watu wengine wanasaidiwa na matunda ya kama machungwa. Ni aina ya matunda ambayo yanasaidia, yanarahisisha kazi. La nne ni kinga maradhi. Kinga maradhi bwana ni muhimu sana katika mwili. Maradhi yote ambayo, na matunda, tukizungumzia matunda pia mimi siachi kuzungumzia pia tende. Tende, kuzungumzia aina nyingine ya matunda ambayo nyumbani Africa, si kama sehemu gani inapatikana cherry za kizungu hizi au zabibu. Kuna matunda aina nyingi. Matunda sehemu ya tano ni inasaidia haiba pia ya ngozi na mwili na sura ya mtu. Ndio maana wanawake au watu wanaofanya mambo ya uzuri, kwa mfano kutangaza mavazi, mamodels, kwa wanaume na kwa wanawake, watakwambia kwamba anakunywa sana maji na kula matunda na kulala, kupata usingizi mzuri. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu unalala chini ya saa 7 au 8, hulali vizuri, ngozi na sura yako inazeeka upesi. Sasa matunda ni moja ya vitu ambavyo viko katika idara hiyo ya afya au haiba ya uzuri wa mtu, yaani asili yako ulivyo, ngozi, meno. Na matunda pia yanasaidia kukinga madhara ya mazingira. Yaani mazingira yetu siku hizi ni mabaya sana, machafu sana, kutokana na magari, viwanda, vumbi, moshi, wavuta sigara, wavuta bangi, wavuta watoto wanatumia vitu vya ajabu ajabu. Kiingereza tunaita free radicals. Ziko katika kila aina ya uchafu, ndio kwenye machemicals. Siku hizi kuna vitu tunakula vitu vingi sana kutoka kama plastic. Kwa hiyo inapingana, inakuwa kama ni vita, inakuwa kama ni jeshi ndani ya mwili wako. Matunda ni muhimu sana. Sasa hii ni moja katika afya. Sababu ya pili bwana ni ile katika saikolojia. Unapokula matunda unapata furaha. Furaha bwana huwa tunapata katika, kwa mfano, kuchekeshwa. Ukisikiza sinema ya kuchekesha, ukisikiza kitu cha kuchekesha, unapata furaha katika kufanya mapenzi, katika ngono watu wazima, furaha katika kula chakula au kusikia kitu cha kukufurahisha. Kwa hiyo katika matunda kuna pia unapata pia furaha katika mazoezi. Mimi ni mtu wa mazoezi toka nikiwa kijana, nilikuwa nakimbia toka nikiwa mdogo, nilipata vikombe nikiwa sekondari. Napenda mazoezi ya viungo. Sasa viungo, mazoezi ya mwili yanakupa hiyo furaha ambayo kitaaluma inaitwa ni endorphins au serotonin, ambayo ni kama kitu ambacho huwezi kukishika, kinakuwa katika ubongo, na matunda yanakupa hiyo. Ndio maana watu tunapenda kunywa chai au kunywa soda, tunatafuta hiyo hiyo sukari ambayo katika soda na katika chai ni ndogo sana, sio kama katika matunda. Katika matunda imejaa, ni kama Mungu anakupa rutuba ya bure. Ni muhimu. Alafu ukiacha afya na saikolojia, tatu ni muhimu sana katika sisi, maisha yetu ni magumu bwana. Ni watu ambao tunateseka. Africa ni bara la chini kabisa katika matatizo. Kwa hiyo tunapojipenda kiafya, hata kama we ni mtu unasoma sana au una utaaluma sana, watu wengi wana utaaluma, ushafika miaka 50, 40, kwisha kazi. Hata vijana siku hizi wanapata maradhi ya moyo. Kwa hiyo matunda yanasaidia katika ile kuleta ile furaha na kujenga mwili na Nakupa hiyo ambayo ni kitu cha asilia, ndio maana ni rangi. Kitu chochote chenye rangi kina raha yake. Tizama, matunda ni kitu cha kufurahisha, sio kitu cheusi au kitu cha rangi ya ajabu ajabu. Matunda ni kitu chenye sura nzuri. Kwa hiyo mwenyewe Mungu anakuambia kwamba nini, Mungu mwenyewe ametengeneza kitu ambacho kina nani au mazingira ya maumbile yenye furaha. Ndio maana kuna matunda yenye rangi mbalimbali. Rangi ni kitu kinafurahisha macho na kitu chenye kuleta haiba katika mwili. Haya, sasa tuje katika hayo kufafanua namna ya kuyala. Matunda yanatakiwa yaliwe wakati tofauti na chakula. Huwezi kula chakula alafu tunakula na matunda. Kwa vile matunda yanameng'enywa haraka zaidi kuliko nyama au vitu vingine vya wanga. Kiazi au mchele, wali, ubwabwa, vitu kama vile ambavyo vinachukua muda mrefu sana kupika na kuliwa. Kwa hiyo anatakiwa aliwe peke yake kama maji. Huwezi kunywa maji huku unakula chakula. Kula chakula wakati wake mara tatu kwa siku. Mara nyingi tunajiweza staftahi, chakula cha mchana, chakula cha usiku. Sasa katikati ya pale, kwa wale ambao wanapenda kunywa chai au kunywa soda, unakula tunda. Na ni bei rahisi kuliko soda. Mara nyingi matunda. Unaweza kula chungwa moja tu unakuwa umefaidisha mwili kuliko mtu ambaye amekunywa chupa nzima ya soda. Watu wengi, makampuni makubwa ya kibepari na kibiashara yanatangaza sana hizi Coca-Cola kwa vile wanataka watu mfe upesi. Na katika ujinga wetu, kwa vile tunapenda sukari na ile gesi, hatujui kwamba tunaharibu mwili. Lakini hii ni vitu tulivyo navyo. Unaweza tu kuchuma popote, imejazana kila mahali sokoni. Ulaya matunda ni ghali sana. Ili fenesi hapa nimenunua paundi 3, ni kama shilingi 7,000 8,000 kipande kidogo cha fenesi hichi. Papai hili Ulaya ni tena kulipata kubwa namna hii ni ngumu sana, inatakiwa ujue mahali kulipata, ni paundi 4-5. Ambao ni kama shilingi elfu, karibu shilingi 10,000. Matunda rahisi huku ni vitu kama hata parachichi pia ni ghali sana. Yaani parachichi ni mfalme wa matunda. Nimewahi kuzungumzia sana kuhusu parachichi. Sasa ulaji matunda unatakiwa ugawanye katika sehemu ngapi? Kwanza kabisa matunda matamu. Kuna ndizi inaitwa matunda matamu. Unatakiwa sehemu nne. Ya kwanza ni matamu, sweet fruits, matamu, matufaa matamu, pea ni tunda tamu. Na haya mara nyingi kwa watu wanajua kemia au chemistry ni alkaline. Kwa hiyo unakula peke yake matamu. Fenesi ni tunda tamu, papai ni tunda tamu. Hii kaki inatoka Brazil au persimmon inaitwa Sharon fruit ni tamu. Tope tope ni tunda tamu. Kwa hiyo matunda matamu unayala peke yake, pamoja na mimi huwa nachanganya pia na tende hizi. Tende ni kitu kitamu na unachanganya pamoja. Takiwa yaliwe pamoja. Ya pili ni matunda chachu au acid kama kiwi kutoka New Zealand, machungwa, nanasi, hizi cherry hizi kwa wale ambao wanazijua cherry zinasaidia sana kuondoa jongo. Zabibu ni tunda chachu na machungwa yanaliwa peke yake pamoja. Kama unakula ile unakula peke yao. Afu ya tatu ni tikiti maji. Tikiti maji inatakiwa liliwe peke yake. Ziko aina nyingi za tikiti maji. Kuna nyekundu ndani, kuna ile ni jeupe ndani, nje manjano, afu kuna lile ambalo lina rangi hudhurungi kama rangi ya macho ya jua, inaitwa cantaloupe kwa Kiingereza. Iko matikiti maji aina nyingi peke yake, maana ina meng'enyo haraka sana, inakwenda sana kwenye upesi kwenye mwili na lina maji mengi, ndio maana linaitwa tikiti maji. Ya nne ni parachichi. Parachichi pia unakula peke yake. Uli parachichi ukachanganya na chungwa au ukala na papai peke yake parachichi. Nimesahau kusema kwamba nyanya pia ni tunda na ni mboga. Nyanya na parachichi inahesabika ni tunda na ni mboga. Kwa unaweza katika salad au unaweza katika kula kama tunda. Nyanya ni acidic, kwa hiyo unakula na machungwa. Unaweza kula na machungwa nyanya au nanasi. Hizo ni namna za kula matunda na saa zake za kula. Natakiwa usile na chakula. Matunda ni kitu muhimu sana, tuwe tunakula matunda jamani. Matunda sio chakula cha watoto wadogo, ni cha kila mtu. Maisha yetu Africa ni magumu, tunaishi maisha mafupi kutokana na kutokujipenda na kutokujua nafsi zetu. Unakuwa na hela nyingi, lakini unakuwa na tumbo kubwa ambalo halina faida yote, limejaa mavi na mafuta. Ungekula matunda ungepunguza. Unakuwa huna hela, unalalamika, na matunda ni bei rahisi kuliko ambavyo unakunywa kunywa soda. Tule matunda. Matunda ni Muhimu sana katika afya yetu. Kuna wengine matunda yanawadhuru, ndio. Sisemi kwamba lazima kila mtu aseme ale matunda. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa fructose katika matunda ambacho sio kizuri kwa mtu mwenye jongo. Lakini hilo ni swala, sio swala la watu wengi na la watu wachache. Kuna mtu mwingine kila parachichi anaharisha. Kuna mtu mwingine hawezi apendi harufu ya ndizi au hawezi kula parachichi, lakini au fenesi. Lakini hiyo ni idadi ndogo. Kijumla matunda ni muhimu sana kwetu. Tuleni matunda, matunda oye.